Kwa hii challenge yenu nyingine ambayo mmekuja nayo AJS Care baada ya kutoka kwenye AJS Challenge barakoa.
Asante, asante, asante. Tumetoka kwenye AJS Barakoa Challenge na sasa tuko AJS Care.
Okay, hongereni.
Yes, asante.
Okay, Shilole, tuache na masuala ya AJS.
Maswali, punguza kuongea.
Turudi kwenye mada husika, kwenye mambo yako. Wewe kama wewe, kwa nini umeamua kufunga ndoa kimya kimya?
Wewe, haya maswali tushaachana nao.
Eh?
Haya maswali tushaachana. Kufunga ndoa kimya kimya, kuna mtu anafunga ndoa kimya kimya?
Okay, hebu tuambie kuhusiana na
Jamani, si ndoa nimewaonyesha jamani, ndoa kimya kimya, si msingejua. Ndoa kimya kimya nimewasha postia na nimeolewa. Hiyo ndoa kimya kimya.
Lakini inasemekana kwamba umefunga ndoa usiku, Shilole.
Wapi usiku sio ndoa ifungwe. Wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi Muislamu.
Haya basi maswali tunayajua. Ni mashairi tunayajua. Kitu kinachotakiwa kidini cha kwanza, mtu akitaka kuolewa aolewe haraka. Mtu akitaka kubadilisha dini abadilishwe haraka. Mtu akishakufa azikwe haraka.
kama upepo.
Huo ndio Uislamu. Nimefuata njia za Mwenyezi Mungu anazotaka.
Sema Shilole, mbona aina zimewahi kuisha mapema?
Si zimeisha jamani, hizo zinaenda ndio zimeisha kabisa. Sasa kwa sababu naoga natumia brush kubwa mara nyingi.
Okay. Ni kweli baada ya ndoa tutarajie kwamba tutakuja kufanya sherehe baada ya mwezi mtukufu?
Sio ni kweli, hiyo ndio iko hivyo. Kwa nini unasema ni kweli? Na maana wewe ndio unatoa hela ya shughuli yangu, unatoa hela wewe?
Sitoi mimi, natoa Baba Levo.
Sasa wewe subiri mwaliko. Subiri mwaliko, nani anasubiri mwaliko vile vile. Kwa hiyo wote hapa tunasubiri mwaliko.
Okay. Sawa, labda tutegemee itafanyika kama ilivyokuwa mara ya kwanza au tunaifanya kiaina.
Hapana, hii ni zaidi jamani. Hebu msifananishe mambo ya ajabu. Usifananishe kifo na usingizi. Tusubiri.
Kuna watu wanasema kwamba ile ndoa umefunga kwa Zamaradi.
Sio nimefunga kwa dada yangu Zamaradi. Sio wamesema, ni kweli tumefunga.
Kwa nini unapenda kufunga ndoa kwa mastaa wenzako?
Hata kwako ningekuwa na ukaribu na wewe tunaishi vizuri, ningekuja kufungia kwako. Kwa hiyo kwa Zamaradi, kwa sababu ni dada yangu naishi naye vizuri, nimeamua kufungia kwako kwa sababu Zamaradi ameolewa na ana mume na ana familia. Yes.
Tumeona Baba Levo alikupa usia akakwambia uache ubouncer, uache nini.
Umeanza wewe unaujua. Baba Levo ni mtu wa kuongea, nishamzoea. Ngozani angeongea nini kama asingeongea hivyo? Ili mumsikie. Lazima aongee hivyo ili mumsikie.
Ni vipi kuhusiana na ndugu yangu Rajabu? Anaonekana sio mtu ambaye mwenye matashtiti.
Sio mshamba.
Kwa hiyo kumbe wakati wa vitu vingine waga.
Nakwambia ukweli kabisa, Rajabu sio mshamba. Na Rajabu ni amesoma, ana akili, understanding, born here here town. Anaelewa kila kitu. Sio mshamba wa mtu yoyote yani.
Kaka vipi, mbona tuone?
Shida sana ya kumpata mtu ambaye mshamba alafu akaujua mji ndio changamoto.
Kwa hiyo Rajabu
Lakini mwanaume ambaye ni kama Rajabu sio mshamba, hangaiki, yupo namuona.
sawa, ndio maana harusi ikawa ni smart, haina mbwembwe.
Smart, haina mbwembwe, kila kitu ukiliona kiko on point. Tunasubiri tukutane kwenye sherehe.
Sema safari hii dada yangu Shilole umepata mwanaume
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
kijana ametulia, smart, hana mbwembwe, kijana wa watu anafanya kazi.
Huo ni ukweli. Nashukuru Mungu.
Hongera kwako bwana dada yetu Shilole.
Asante, asanteni sana jamani. Kwani nyinyi si ndio nimewaleta shemeji yenu kama mwakilishi wenu?
Kabisa.
Kwa hiyo ni heshima kwenu, mjipongeze wote.
Na za mjini tulivyosikia kwamba Shilole tayari umeshakuwa na ujauzito.
Nafunga mie.
Ni kweli Shilole? Hili la kweli Shilole inaonekana.
Taongea baadaye. Taongea siku nyingine.
Ah, bwana Rajabu ametisha.
Watu wasije wakatoa kiumbe changu bure. Hebu nenda.
Ni ya kweli jamani Shilole kweli, kumbe tayari mjamzito.
Bye.
Basi bye dadangu Shilole, hongera.